Yo, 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 mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Tumekutana tena hapa ni sehemu ya pili. Pale ambapo tulipoishia katika sehemu ya kwanza ndipo ambapo tunaanzia katika siku hii hapa, okay? Tuliweza kuona sehemu ya kwanza tulifundishana namna ya ku balance vocal na beat, tuka add magrupu effects, lakini pia tukaweka autotune. Tukafundishana njia nyingine nzuri ya kupunguza vocal, kuzifanya zikae katika range moja kwa kutumia Vox compressor, okay? Basi na leo tumerudi tena, tuendelee tena pale ambapo tulipoishia, tusonge mbele tena tuone nini ambacho tutakipata katika project hii hapa. Lakini kabla ya yote, naomba nichukue muda huu hapa kusema na watu wageni wa hii channel. Wewe kama unajijua kwamba ni mara yako ya kwanza kunifikia katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix, cha kufanya pale wewe ni kusubscribe tu. Lakini baada ya kusubscribe, gusa alama kengele, itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu. Okay, lakini pia kwa wanaohitaji huduma mbalimbali kama mawazo, ushauri, labda unatafuta software mbalimbali, Cubase, Logic, Studio One, FL, software zote za production zinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa. Kwa unaweza kunicheki kwa namba yangu hii hapo 0613134736. Okay, WhatsApp inapatikana, mawasiliano ya kawaida inapatikana, unaweza kunicheki. Lakini pia kwa wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika nyimbo zao, basi unaweza kunitafuta kwa namba hii hapo. Lakini pia kwa wanaohitaji mambo mengine zaidi na zaidi, basi ni kunicheki tu kwa namba yangu hii hapo, tukafanya kabisa kila linalowezekana. Okay, tukija huku tulipoishia ndipo pale ambapo tunaanzia. Okay, nitachagua beti moja ambayo ya kuanza nao kumix. Naomba niwakumbushe tena kitu kingine. Tuna group la WhatsApp, tuna group lipo WhatsApp la maproducer. Okay, linaitwa Daizo Production. Kwa hiyo ni vizuri ukaungana nasi katika grupu hili hapo kwa ajili ya kuwa unapata ushauri mbalimbali na elimu nyingi zaidi na zaidi. Tukiwa hatupo online katika YouTube, basi WhatsApp utakuta wapo watu wako online kila muda, kila saa, kila dakika. Kwa hiyo unaweza kupata huduma zote kama ushauri, labda kama umemix nyimbo unataka watu wasikilize, wakukosoe, wakwambie wapi pale ulipofeli, ni vizuri ukanicheki kwa namba yangu hii hapo, nikaweza kukuunganisha katika group la WhatsApp au ukajoin mwenyewe katika description pale nitakuwekea link ya group ukaja moja kwa moja. Lakini kuna vitu ambavyo huruhusiwi kuvifanya ukifika katika group, kama kuweka linki za YouTube na mambo mengine ambayo hayahusiani kabisa na production, wizi hautakiwi. Lakini pia group inatakiwa tuwe watu wenye heshima, tuheshimiane ili tuweze kufika mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo ukitii ukazingatia sheria hizi hapa, basi utaishi kwenye grupu miaka 100, utapata ushauri mwingi, utapata kila kitu ambacho kipo kizuri. Okay, twende darasani sasa. Mimi nitaanzia hapa.
Hypocrite, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites.
Okay, hatua ya mwanzoni mimi nitaanza kulikiu vocal yangu. Naomba nizimute hizi hapa, maana hizi hapa ndo zimefanya vocal inasikika sana.
Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Hypocrite, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
Okay, tukumbuke kuchukua mita yetu.
Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui...
Tournez
Nitamute beat yangu ili nianze kusikia vocal vizuri. Japokuwa ushauriwi kumute beat wakati una mix. Vizuri umix ukiwa unasikiliza vitu vyote ili uweze kubalance vizuri vocal na beat zikae sawa. Lakini sisi tuna mute kwa sababu tunakufundisha wewe hapo, matokeo ambayo tunayapata huku lazima uyasikie kabisa, uelewe kwamba kumbe hivi na hivi kinatokea hiki na hiki. Okay bana, tunafungua nani, FabFilter Pro. Ni plug ya FabFilter ambayo mimi inanisaidia sana kufanya equalization katika vocal wangu, kufanya equalizer. Okay, kuliq vocal vizuri sana, inanipa kila range zote kuzifix vizuri kwa usahihi zaidi. Okay, nishafundisha sana namna ya kutumia FabFilter, lakini nitagusa gusa japo kidogo tu. Kitu cha kwanza, unaweza ukaja huku ukatafuta preset kama hii hapa, low cut, ukakata zile low automatic. Wao wamekuwekea point ya yani 50.0 umekata, wakiwa na maana ya kwamba hawawezi wakakubalansia labda wakaiweka hapa au hapa, kwa sababu wamekuwekea eneo hili hapa. Walitengeneza FabFilter au hapa plug ya EQ kwa kutumia vyombo vyao wale masound engineer kwa kutumia vyombo vyao. Ehe, wakati wanatengeneza hii hapa walikuwa labda walikuwa na microphone kali zile kabisa za production, lakini pia walikuwa na sound card zile kubwa kabisa, kwamba wao ndo wenyewe lazima wawe na vitu vile vile kabisa. Kwa hiyo wakati wanatengeneza hii hapa FabFilter Pro EQ walikuwa na vitu vya uhakika, mic ya bei kubwa yenye kiwango kizuri, sound card yenye kiwango kizuri, lakini pia walikuwa katika vocal room ambayo imetulia. Ndio maana wao wakakata huku 50.0. Sisi sasa kulingana na vitu vyetu, mic na sound card, labda kuna baadhi ya watu hatuna vitu vizuri vya studio, kwa hiyo hatuwezi tukaweka nani preset yao hii hapa tukasema na sisi tukate hapa. Kwa maana hiyo mic yao na sound card zao hazikuwaingizia low kivile, ndio maana wao wakakata tu hapa. Lakini sisi kwa vile zinaingiza low nyingi sana, labda kama ya kwangu hapa au ya kwako au ya yule, kwa kila mtu anajua kiwango chake cha vitu ambavyo anatumia kuingiza vocal. Kwa hiyo tunaweza tukakata sisi kusogeza huku tena, maana mic yetu, mimi mic inayotumia inachukua low kuanzia hapa mpaka kwenye 100 hapa na ushehe. Lakini pia huruhusiwi kukata pa ukavuka pa ukaja kwenye 400 au kwenye 200 au kwenye 300. Kwa vocal pale itakuwa nyembamba sana. Kwa mfano
le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
unaona ukikata sana
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous,
inakataa, labda kama unataka effects fulani katika vocal zako, lakini kama unataka main vocal sound huwezi tukakata huko. Kwa hiyo kiwango kizuri wao waliweka 50 kulingana na vile ambavyo nimekwambia, vitu vyao vilikuwa vizuri, lakini pia vocal room ilikuwa fresh, wakakata hapa.
vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
Sisi hatuwezi kukata hapa kwa sababu mic yetu inaingiza low mpaka kwenye frequency ya 100 huku. Nitakuja kuweka hapa.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
Okay, mimi kama mimi nitaiweka hapo, nimeridhika na sauti hiyo ambayo mimi naipata. Sasa ukitaka kufix baadhi ya matatizo, kwa labda kwamba kuna sehemu hii hapa inakupa maeneo, kuna maeneo ambayo yanaleta sound mbaya katika vocal zako, tunaweza kuyaangalia kwa kuishika hii na kuivuta hivi, kuipeleka juu, alafu baadaye tukapunguza hapa hivi, Tukabonyeza hapa, tukawasha kialama cha headphone, tutaanzia hapa, tuta play afu tuwe tunasikiliza vitu ambavyo vinaleta fujo frequency. Twende. Okay, nadhani kabisa umesikia pale ambapo pamezidi sana ndio inatakiwa tupapunguze.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin.
Lakini pia hapa mwanzoni kuna namna ambavyo tunaweza tukafix. Angalia, tutafanya hivi,
Vous êtes des
alafu mimi hapa nitaishusha namna hii, nitashusha hivi,
Quand il avait besoin de vous, vous lui dos.
nitaiongeza ichukue nafasi kubwa kidogo. Usikate sana, yani usije ukashusha sana kivile, utaharibu uhalisia wa vocal yako. Jitahidi kuwa makini sana hapo, usikate sana yani, kidogo tu.
Vous êtes des hypocrites. Quand vous êtes des hypocrites.
Nitanyanyua tena kuangalia maeneo ambayo yanaleta shida katika vocal yangu. Nitanyanyua hivi hivi, nitamute kialama cha, nitagusa kialama cha headphone, nita play. Nitaanzia tena hapa
Vous êtes
hapo tena hapo nitashusha namna hii kidogo tu, nitanyanyua tena hii hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza sasa, hivyo ndivyo tunavyofanyaga kuangalia frequency mbaya. Sio kwamba unakatakata tu unakatakata, unajikuta vocal umeharibu katika kiwango chake. Okay, na hapa nitashusha, kuna zile frequency ambazo zinaumiza sana masikio, nitashusha namna hiyo.
hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de
Okay, mimi hapa nitamake dynamic.
vous, vous lui tournez le dos.
Okay, iwe inacheza hivyo. Kile kitu ambacho kinazidi kiwango fulani hivi kinarudishwa, yani iwe inaimba, yani imekaa spelling fulani hivi.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
Okay, namna hiyo.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand
Huku sasa ndio nitapunguza hapa kwamba iishie wapi katika kufix.
il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous
Okay, nitanyanyua tena kuangalia maeneo ambayo yanaleta shida katika vocal yangu.
êtes des hypocrites.
Hapo napo kuna shida, nitashusha namna hii.
Vous êtes des hypocrites. Il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des
Okay, nitanyanyua tena huku kuangalia tena. Kwa hiyo ukitaka ufanye kazi, ukitaka ni ufanye vizuri, tumia muda mwingi sana katika kufanya EQ.
Achana na haraka, angalia, fuatilia katika frequency zote. Lakini pia usikalili kiu ya kwangu jinsi ambavyo mimi ina fix matatizo yangu katika vocal zangu, na wewe ukaja ukafuatisha hivi, sidhani kama utapata matokeo mazuri, kwa sababu mic yangu ambayo mimi nilitumia kurekodi, lakini pia sound card, mwimbaji, vocal room ni vitu tofauti kabisa na vya kwako. Labda pengine una vocal room nzuri sana au unayo mbaya sana, alafu ukafuatisha hii hapa nani EQ jinsi ambavyo nimekata, huwezi kupata matokeo mazuri. Tafuta tu na wewe kama jinsi ambavyo mimi nimetafuta frequency ambazo zinasumbua, kwa hiyo utapata matokeo mazuri na wewe pia huko.
Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos.
EQ yangu nitaiacha hivyo, mimi nimetosha hapo. Okay, tutasikiliza.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin hypocrites.
Okay, tunaendelea sasa.
Quand il avait besoin de vous, vous
Tutaingia kwenye group letu tu hapa. Baada ya kuwa kwamba tumeweka hii hapo, nini ambacho tutakuja kuweka sasa hivi hapa? Kuja tuweke DS. DS tutaandika hapa, tunaotumia Cubase Pro 13, tuna raha jamani, vitu tuna search tu vinakuja chap. Haina haja kuingia uanze kupekua mafaili ya kwenye manani huko, ni shida tupu. Kwa hiyo bana ni kuandika tu kitu kinakuja. Okay, nitatoa zile S.
Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de
Tukinuti before ilikuwa na sound hivi kabla tujaweka FabFilter na de-esser.
vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites.
Baada ya kuweka,
Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites.
angalia kiwango kwenye mita hapo wakati tuna mix. Wakati tunafanya mix kwenye mita hapo, iwe inagonga hapo, vocal na beat zote ziishie katika kiwango cha namba 10.
Il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui... Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Âme repose en paix. J'ai quand même dit la vérité. Non, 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 non. Bikikou, moi je me sens libéré. China Kakule. Et les Nani fungaro. Qui sont basala, nini baloba. Yote benafanya avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites. Quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Qui son âme repose en paix. J'ai quand même dit la vérité.
Libéré, China Kakule. Elle est partie, elle est partie, au revoir. Non, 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 non. Que son âme repose en paix. J'ai quand même dit la vérité. Non, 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 non. Bikikou, moi je me sens libéré. China Kakule. Elle est partie, au revoir. Oh non, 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 non. Yeah. Elle est partie sans prévenir. Nini basala, nini baloba. Yote benafanya mimi nanifunga roho. Mabisala sala, mabiloba loba. Yote ninashikia vinanifunga roho. Elle est partie, ok, sans prévenir. Elle est partie, non, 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 sans rien me dire. Nini basala, nini ba.
Okay? Ibana, katika sehemu ya pili naomba nishie hapo. Nikukumbushe wewe mgeni ambaye umeweza kunifikia kwa mara kwanza ufanye vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele, na yote hii ni kwa faida yako, utajifanyia wepesi. Kwanza utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu ya YouTube hii hapa. Wanahitaji preset za mix kufanywa mix katika project zao, katika nyimbo zao, ni kunicheki kwa namba yangu inayopita pale. Lakini wanahitaji preset nani, software mbalimbali, plug, program, basi ni kunicheki kwa namba yangu kabisa hii hapo, tukafanya biashara kwa uaminifu mkubwa. Sina la ziada, ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Tukutane katika sehemu ya tatu.